Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Mketi. Jubilei Iringa. Imani, matumaini na mapendo. Tuongeze kidogo, nasikia tu wenye rangi kama ya msalaba msalaba ndio wana sauti kubwa, wana rangi ya hivi ya hivi hii ndio wenye sauti kubwa, wengine sauti hazisikiki. Jubilei Iringa. Imani, matumaini na mapendo. Mafumbo ya mwaka huu mawili makubwa ni shukrani katika nafasi hizo mbili, miaka 125 Injili Iringa na miaka 50 upadre wa askofu wetu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Baada ya sisi wanadamu kuwa tuliumbwa na tukamkosea Mungu kwa ukosefu wa utii, Yesu Kristo akataka kuirejesha ile hali njema nzuri tulionayo, na akataka kwa namna hiyo mwanadamu atumbukiziwe kitu ndani ya nafsi yake kusudi kimkumbushe aweze kurudi katika hali ile ya utakatifu wa awali. Kitu hicho kinaitwa imani. Akataka imani ihubiriwe, akataka imani itangazwe, watu waielewe imani, wabatizwe, wafutwe katika dhambi ya awali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kwa kumwagiwa maji kwa kushuka kwa Roho Mtakatifu, ndio ubatizo. Na kwa ubatizo watu akawatuma wawe watangazaji wa imani, wawe wahubiri wa imani, waipandikize imani hasa kwa watu ambao hawakuipata, lakini wale ambao tayari wataipata waendelee kulelewa katika imani hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye anayo imani hiyo, mtu ambaye amebatizwa anatumwa kuwa mhubiri wa habari njema. Sisi injili imeingia miaka kadhaa iliyopita, hiyo miaka na 25 tulihubiriwa, tukapokea mahubiri, tukabatizwa, tukawa Wakristo taifa la Mungu, tukatumwa na sisi kwa nafasi ya umisionari kuwa watangazaji wa habari njema, na Yesu anaagiza injili iendelee kuhubiriwa hata na sisi tulioipokea injili. Jubilei Iringa! Imani, matumaini na mapendo. Yesu Kristo akaona haitoshi, ngoja niteremke na mimi mwenyewe nikafanye kazi hii ya kuangikwa msalabani, kifo cha msalaba baada ya mateso, kusudi niwape hao watu ukomavu wa hiyo imani. Ndio Yesu akafa msalabani. Baada ya Yesu Kufa msalabani kufufuka, ametuletea tumaini. Habari zile tatu za imani, matumaini na mapendo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Sisi tunatarajia kwamba injili iingie kwetu sisi na sisi tuipeleke kwa wenzetu kusudi tumuelewe Mungu, tumuishi Mungu, tumtangaze Mungu. Mtu yeyote ambaye anayo kazi hiyo ya kutakiwa kutangaza injili anakumbwa na kutumbukizwa kitu kinaitwa matumaini. Matumaini ndio tegemeo, ni kuwa ndani ya ule uhakika, pasipo mashaka tunatarajia kweli hicho kitu kije kitokee, ndio tunaita matumaini. Na matumaini tunajengwa nayo baada ya kuwa tumeipokea imani. Alafu sasa mtu aliye na imani anayedumu na kuishi katika matumaini kwa kuilinda, kuihubiri na kuwa mtangazaji wa habari njema ya Yesu, anapoishi katika imani na matumaini hayo aliyo nayo, Yesu Kristo anatufundisha kwamba mapendo ndio muunganiko, mapendo ndio unaunganisha haya yote. Imani, matumaini, mapendo ni mkusanyo wa hayo yote, ndio tunapata mapendo. Mtu hawezi kuwa anayeishi imani, hawezi kuwa aliyepokea imani, hawezi kuwa aliyebatizwa alafu asiwe na matumaini. Huyo ambaye hataweza kuwa hivyo, anatiwa sasa mapendo, aunganike na wenzake, awe katika nafsi huru moja, atembee katika imani na matumaini na mapendo kwa nguvu ya msalaba. Na msalaba ni sadaka ya mapendo ya Yesu Kristo kwetu sisi tuliopokea imani tukabatizwa, na baada ya kubatizwa tunaishi na kulelewa na kanisa linalotupatia hata haya mambo ya kuhusu alama na ishara za ukombozi wetu. Ndio mti wa msalaba, na sanamu hiyo ndio alama ya Yesu Kristo mwenyewe, ambaye kwa kujinyenyekeza na kujidogosha akaona apate aibu hiyo inayotafasiri upendo wake yeye kwa binadamu, upendo wake yeye kwetu sisi. Katika kuishi huko, Yesu Kristo anapotuagiza kuwa na mambo hayo makubwa matatu, tuna mwaka huu wa shukurani kwa Mungu, tumetembea katika imani. Tunamshukuru kwa miaka yote 125, pamoja na ninyi wana Kalielo, pamoja na ninyi wana Yosefu mfanyakazi, pamoja na sisi sote wa jumuiya zinazokuwa za ukanda huu katika Ipogolo nzima, parokia na kigango hiki, kigango mama. Tunamwambia Mungu pia asante kwa ajili ya Mhashamu Baba Askofu. Tunazungumzia tatu tatu. Tatu ya imani, matumaini na mapendo, tatu ya shemasi, tatu ya padri, tatu ya askofu. Shemasi ni daraja la kwanza la mwanafunzi aliyetoka kwenye malezi akapokea imani akapewa daraja la kwanza, ndio ushemasi. Mhashamu Baba Askofu alipata daraja takatifu ya ushemasi, akatembea katika ushemasi, akaongezewa kitu kimojawapo kingine, ndio upadre, akawa padre. Imetimia miaka mingapi? 50 ya upadre wake. Tunamshukuru Mungu na kumpongeza Mhashamu Baba Askofu, makofi na vigelegele kwake. Tumezungumzia ushemasi, tunamshangilia katika upadre wake miaka hiyo 50. Lakini amefanya kama askofu kwa miaka 34 sasa. Askofu ni ukamilifu wa daraja. Askofu ni ukamilifu wa daraja, kutoka daraja la kwanza la shemasi, daraja la pili la padre, mimi na mwenzangu, alafu askofu ni ukamilifu wa daraja. Katika uaskofu wake kwa miaka 34 ndani ya jimbo letu la Iringa, tunapokea na kumshukuru Mungu kwa miaka ya Injili, akiwepo yeye mwenyewe ametumika kwa miaka hiyo 34 ya uaskofu na miaka yake 50 kama padre. Sasa kama shemasi lazima itakuwa ni 50 na kitu fulani, 50 na miezi 6 kama nikitaka kusema, au na miezi kadhaa. Mhashamu Baba Askofu tunapompongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili yake katika ukamilifu wa daraja, tunaunganisha hivi vyote. Padre apewe heshima hiyo, na yeye kama askofu wetu sisi tunamshukuru kwa kazi njema, na sisi tu matunda ya kazi njema ya askofu wetu katika umri wetu, katika miaka hiyo 50 ya utenda kazi wake kama padre na kama askofu ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo sisi tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Ndio maana tukasema na Kalielo nayo ni moja kati ya matunda ya imani, matunda ya miaka 125 ya umisionari, kuhubiriwa injili katika Iringa. Tuende na huko tukawasalimie. Nyela Kamwene Mnogage. Hongereni sana kwa mitihani na kwa masomo. Hongereni sana. Tunasali na kumwadhimisha Mungu katika kutukuka kwa msalaba.
Chombo cha mafanikio, chombo cha imani, chombo cha mapendo, chombo cha upendo, chombo cha kikuhani, daraja ya ushemasi, daraja ya upade na daraja ya uaskofu. Kama kuhani na sisi makuhani hapa tunamwadhimisha Mungu pamoja nanyi. Sadaka hii iwe ya shukrani, tukiwa tunatafakari ukombozi tulioupata kwa msalaba huu mtakatifu. Ni miaka 23 msalaba huu ulitembea zamani, mwaka 2000, mwaka wa Bwana, ndani ya jimbo zima la Iringa ulitembea huu. Hayawi hayawi kwa mara nyingine baada ya miaka 23, leo ni 2023, unatembea tena katika jimbo letu la Iringa kuamsha imani, kukomaza imani, matumaini na mapendo yetu katika Mungu na mapendo yetu katika imani tuliyobatizwa nayo na jinsi tulivyoinjilishwa na namna tulivyopokea imani hii na kuiendeleza. Mmefika kusoma katika shule, mnayo imani kwamba tutafanikiwa. Lazima muwe na matumaini katika kufanikiwa huko. Anayetuwezesha ni Mungu pekee, na anayewawezesha kufanya vizuri wafanya kazi katika kuhudumu, walimu na wengine wote, ni katika umoja na upendo, wakiwahudumia ninyi wanafunzi. Ninyi patanisheni maisha yenu na fumbo la msalaba wa Bwana kwa kuwa wasikivu, bila kiburi, muwe na jitihada, bidii katika kazi za mikono na akili na kusali sana. Mweliwe, mmeelewa? Tumuombe Mungu atupokee katika sala zetu, maombi yetu, na kwa mwaka huu atujalie tunu nyingi za ziada kwa kombozi la msalaba huu tulioupata unaotembea katika mitaa yetu na umefika hapa. Tunashuhudia makuu hayo tukiadhimisha na baada ya kuwa tumetembea nao. Tumsifu Yesu Kristo.